Jiji la Mwanza, ujenzi wa meli mpya wa MV Mwanza unaendelea hapa. Hii ni baada ya mkasa wa Februari 12 ambapo meli hiyo ilizama majini na kuharibika.
Hatua iliyopo sasa hivi baada ya hizo meli zote kushushwa ndani ya maji, tunaendelea na kazi muhimu za ndani ya meli, tunaita kwa kitaalamu interior works. Tunaweka vitanda, tunaweka mifumo ya umeme, tunaunganisha mitambo yote sasa iwe ijaribiwe kabla ya kufanya commissioning, yani kuikabidhi meli. Kwa hiyo kwa ujumla ni kazi za ndani ambazo ni za msingi sana. Baada ya kuweka mwili tayari na kushusha majini, sasa tuna accommodate vitu vyote vya ndani vitimie kwa kuviunganisha.
Mwenyekiti wa kamati ya bodi ya kampuni ya huduma za meli nchini anasema macho na masikio yao yapo kwenye ujenzi huo ili kuhakikisha unakamilika kwa wakati.
Sisi tuwaahidi kama bodi kwamba kazi hizi zinakwenda kufanyika kwa ufanisi, lakini sio kwa ufanisi tu, kwa wakati. Na tuko macho bodi kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo serikali inatarajia yakamilike kwa wakati yanafanyika.
Pamoja na kuridhishwa kwa ujenzi wa meli hiyo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma Bwana Jerry Silaa amesema sasa Tanzania itaweza kushiriki ujenzi wa meli kwa nchi jirani.
Kubwa tunaona uchumi wa Mwanza ukienda kuboreka. Kwa nini? Kwa sababu unapoleta ile reli ya standard gauge mpaka Mwanza, reli ya mita gauge inafanyiwa ukarabati, meli hizi zinauzwa, daraja kidogo Busisi linakaribia kukamilika. Tunaamini kabisa kwamba Mwanza itarudi kwenye ile sura yake kuwa hub kwenye haya maeneo ya nchi jirani, nchi ya Uganda, nchi za Rwanda, Burundi ambazo mizigo yake inaweza kufikia hapa. Kwa tunachokiona kazi kubwa hii, wanufaikaji ni wananchi wa jiji la Mwanza ambao wataweza kujengwa kiuchumi. Uchumi wa mkoa ukiimarika, maana yake ni uchumi wa wananchi unaimarika.